Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema naitwa Susan Lyimo na wote tunajua kwamba bunge likivunjwa maana yake ni ishara tosha kwamba tunaenda kwenye kampeni za uchaguzi. Na huu mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi na wote tunajua kwamba tarehe ya uchaguzi ilishatangazwa, tunajua ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10, kwa hiyo tarehe 25. Na mimi kama unavyojua vile vile watazamaji ni kwamba katika nchi yetu ni lazima kuwa mgombea, ni lazima upite kwenye chama, na mimi ni mwanachama mwaminifu sana wa Chadema, na kwa vipindi kadhaa nimekuwa mbunge wa viti maalum, na kwa sasa nimeamua kabisa kwa dhamira kwamba naenda kwenye jimbo. Na sababu kubwa za kwenda kwenye jimbo ni kwamba naamini kwamba viti maalum nimeshapata uzoefu wa kukutana na watu, lakini vile vile kujua kwamba nini kinatakiwa kwenye jimbo. Lakini vile vile unapokuwa na jimbo ni tofauti na kuwa na viti maalum. Kwanza, moja, unakuwa ni mwakilishi wa wananchi wote, tofauti na viti maalum ambapo unakuwa umechaguliwa na wanawake peke yake. Lakini unapoenda kwenye jimbo unakuwa ni mwakilishi wa wananchi wote, kwa maana ya vijana, wanawake, watu wazima, wazee. Lakini vile vile unapata fursa na heshima kubwa zaidi, kwa sababu kwanza, moja, unaingia kwenye kamati ya fedha. Kamati ya fedha kwa sababu mbunge yote ni diwani, wabunge wote huwa ni madiwani, lakini mbunge wa jimbo anakuwa moja kwa moja kwenye kamati ya fedha tofauti na wabunge wa viti maalum. Lakini vile vile unakuwa na mfuko ule fedha za maendeleo ya jimbo. Kwa hiyo ambao tofauti kwamba wabunge wa viti maalum hawapati hiyo hela. Kwa hiyo hii inasaidia sana kuleta mafanikio katika maendeleo katika jimbo. Kwa hiyo miradi mbalimbali unakuwa unaichangia tofauti na wabunge wa viti maalum ambapo zile fedha zako za posho ndio hizo pia unaweza ukazitumia kitu ambacho sio kizuri sana wala kisaidizi. Lakini vile vile kwa sababu ya ukubwa wa eneo unalowakilisha kama mbunge wa viti maalum, kwa maana ya kwamba kwa mfano tulivyoanza tulikuwa wachache, kwa hiyo hata hatukuwa kwenye mikoa, ilikuwa zaidi wa kitaifa. Kwa hiyo hata kuja kuangalia ni kitu gani mwisho wa siku umefanya kitu gani inakuwa vigumu, kwa sababu leo unakuwa umeshika labda wilaya hii, kesho kutwa wilaya ile na kadhalika mpaka umalize mkoa mzima. Kwa hiyo kwa kweli ukija kufanya analysis huoni, unaweza ukawa umetumia hela nyingi sana lakini hauioni kama ukiwa kwenye eneo moja kwa maana ya jimbo. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo na nimejipanga muda mrefu kwa sababu niliona changamoto za Kinondoni, kwa sababu mimi nilikuwa mbunge nikiwakilisha mkoa wa Kinondoni wa kichama, ambao mkoa huu ulikuwa una majimbo, mwanzoni ilikuwa majimbo matatu, baadaye yakawa manne, kwa maana ya Ubungo, Kibamba, Kinondoni yenyewe na Kawe. Lakini baadaye kichama ukishakuwa na majimbo zaidi ya mawili unabadilika unakuwa mkoa. Kwa hiyo sasa tumekuwa na mkoa wa Kinondoni na mkoa wa Ubungo. Kwa hiyo mimi niliishia kuwa mbunge wa Kinondoni kwa sababu bado yalibadilishwa hapa katikati, wakati tayari nimeshakuwa mbunge. Kwa hiyo kwa maana nilikuwa na save kwenye hiyo hayo majimbo manne. Kwa hiyo nikaangalia nikaona kwamba jimbo ambalo nimelizoea zaidi na nilikuwa mlezi ni jimbo la Kinondoni, na nimelifanyia mambo mengi. Kwa hiyo nikaona kwa kweli ni muhimu sasa, ni muda mwafaka kuchukua lile jimbo kugombea. Nimetia nia, na kwa sababu fomu zimetoka kuanzia jana tulikuwa tuna kikao, kwa hiyo tumeshindwa kuchukua, na leo nimekuwa Bagamoyo. Kwa hiyo ninaamini Mungu akipenda kesho kesho kutwa nitachukua fomu, sababu tuna siku kama 7 hivi za kurejesha. Kwa nini nimefanya hivyo kama ambavyo nimesema, lakini vile vile kutatua changamoto na kero mbalimbali zilizoko katika jimbo la Kinondoni. Kero kubwa ikiwa ni masuala ya kijamii, na namshukuru Mungu kwamba katika kipindi changu chote mimi ni mwalimu kwa profession ni mwalimu, na kwa maana hiyo ndani ya bunge nimekuwa Waziri kivuli wa elimu kwa muda mrefu sana, toka nimeanza bunge sijawahi kubadilishwa. Lakini vile vile nimekuwa kwenye kamati ya kudumu ya bunge inayoshughulikia masuala ya afya, masuala ya elimu na masuala ya habari. Kwa hiyo ni kamati ya kudumu ya bunge ya maendeleo na huduma za jamii. Kwa hiyo kwa kweli kwenye masuala hayo ninamshukuru Mungu kwamba nimekaa kwenye hiyo kamati na nimejifunza mambo mengi ambayo yanahusiana moja kwa moja na watu na maendeleo ya watu na huduma za jamii. Kwa hiyo nimetafakari nikaona kwamba kuna changamoto nyingi sana. Pamoja na kwamba tunaona hizo barabara zinajengwa, tunaona sijui madege, lakini ukiangalia msingi wote wa maendeleo ni watu. Na ndio sababu Mwalimu Nyerere alikuwa na ule msemo unaosema ili tuendelee tunahitaji vitu vikubwa vinne. Watu ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Watu, alafu ardhi. Ardhi kwa sababu ndipo unapopata mazao, ndipo unapata madini, kila kitu kiko, rasilimali zote ziko kwenye ardhi. Alafu baadaye ndo unakuja siasa safi na uongozi bora. Kwa hamna mahali pamesema vitu. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa ni kiasi gani hawa watu ukiwaboreshea maisha yao ndio watakuletea vitu. Na ndio sababu nchi nyingine, kwa mfano nchi kama China, unaona kabisa jinsi ambavyo waliwekeza kwa watu, sasa wale watu wanaweza kuja kuwa ndio rasilimali. Lakini hapa Tanzania bado hilo jambo limekuwa gumu. Kwa hiyo nilitaka tuboreshe sekta ya afya, tuboreshe sekta ya elimu, lakini na maji, kwa sababu unajua hata magonjwa, ukiangalia 70% ya wagonjwa waliolazwa mahospitalini, unakuta tatizo lao kubwa ni kwa sababu ya maji yasiyokuwa salama. Kwa hiyo unakuta hii tunaita waterborne diseases ndizo ambazo zinafanya wananchi wetu wanaugua. Kwa hiyo unakuta gharama kubwa sana zinaenda kule, kitu ambacho tungekuwa na maji safi hawa watu wasingeugua. Lakini hata ukiangalia corona ilivyokuja, tulikuwa tunaambiwa dawa yake kubwa ni maji tiririka, lakini ya maji tiririka yako wapi? Kwa hiyo ilikuwa ni tabu kweli. Ndio sababu nchi nyingine kama Ghana waliamua kabisa katika kipindi cha corona maji yalitolewa bure. Lakini Tanzania, unakumbuka hata upinzani tuliongea sana hili jambo kwamba kwa nini katika kipindi hiki, maana ilikuwa imeshafikia mahali pengine wanasema watawakatia maji. Sasa unajiuliza kama maji ndio tiba ya kwanza ya corona, kwa nini watu wasipate hii huduma bure? Kwa hiyo tuna tatizo pia la maji, bado maji hayajawa ya uhakika, lakini vile vile bado watu wanaenda kuchota maji sehemu mbali. Lakini kwa mijini sasa, kwa maana ya katika Kinondoni, unakuta kwa kweli bado maji hayajawa safi na salama, mitaro ya maji taka bado yako hovyo hovyo sana. Lakini vile vile tuna tatizo kubwa pia la uhaba wa walimu, na kubwa kuliko yote ni uhaba wa wahudumu wa afya. Katika nchi yetu tuna upungufu wa takriban 52% ya wahudumu wa afya. Kwa hiyo ndio sababu unakuta pamoja kwamba hospitali zinajengwa, lakini ukiangalia kimsingi sera yetu ya afya inasema kila kata lazima iwe na kituo cha afya na kila kijiji kiwe na zahanati. Lakini kwa bahati mbaya sana ukiangalia kwa Kinondoni peke yake vituo vya afya ni vichache sana, ambayo ndio na hiyo hospitali ya Mwananyamala. Hospitali ya Mwananyamala ilianza kama hospitali ya kata, lakini sasa hivi imekuwa ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo wananchi wa maeneo ya Kinondoni unakuta kwa kweli tatizo kubwa linakuwa la msongamano, kwa sababu ukienda pale ni watu wa referral. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kila kata, tuna kata 10, tunahitaji tuwe na vituo vya afya 10 ili sasa ile hospitali ya Mwananyamala iwe ni ya rufaa, na actually pale Mwananyamala panatakiwa pajengwe kituo cha afya kwa sababu tayari ile imeshakuwa ni hospitali kubwa ya rufaa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna kila sababu ya mimi kama nitafanikiwa kupitishwa na chama na nikagombea, ninaamini kabisa jukumu langu la kwanza litakuwa kuhakikisha kwamba moja, sekta ya afya inaboreshwa katika jimbo langu, lakini kubwa jingine ambalo ningetaka ni swala la maji, hasa maji taka. Mitaro iwekwe vizuri, kwa sababu wote tunajua kipindi cha mvua Dar es Salaam kinachofanyika ni kutapisha. Kuna ile neno ambalo naona nalijua, wanatapisha vyoo, kwamba wanahakikisha kwamba vyoo vile ndo wanavifungua. Kwa hiyo maji yale machafu unakuta barabara zimefurika. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sana hili jambo, sababu na hakika hilo ndo linakuwa chanzo cha maradhi mbalimbali ikiwemo kipindupindu. Lakini jingine ni mito. Mito inafurika kwa sababu watu wanajenga katika kingo au sehemu za zinakopita maji. Kwa hiyo tuna ule mto Kibangu ulioko pale Kigogo ambao unatokea huko Kibangu Ubungo. Kwa kweli ule mto unafurika kila mara, lakini unakuja na takataka nyingi. Kwa hiyo nyumba za watu zinachukuliwa, na zikishachukuliwa hawezi kuwa Kurejeshewa fedha zao, lakini tunachoangalia sasa, kila mwaka unakuta mafuriko, watu wanakosa mahali pa kulala, familia zinapata shida, wanafunzi hawaendi shule. Kwa hiyo kipaumbele changu pia itakuwa kuhakikisha kwamba hii mito, kuna huo mto Kibangu na.